Karibu katika darasa la siku ya leo. Katika darasa la siku ya leo tunaenda kuangalia utengenezaji wa sabuni za miche au sabuni za vipande kama zinavyoonekana katika video hii ya siku ya leo. Karibu sana msikilizaji, kumbuka kwamba ujasiriamali siku zote ni ajira na una uwezo mkubwa sana wa kujiajiri kupitia hiki ambacho tunakifanya siku zote. Lakini awali ya yote nimekuandalia kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira. Ni kitabu ambacho ndani yake nimekuandikia sabuni za miche, sabuni za vipande, sabuni za magadi pamoja na sabuni tiba kwa ajili ya kuogea, kutibu ngozi pia. Karibu ukihitaji huduma zetu za vitabu hard copy pamoja na soft copy. Ukihitaji madarasa yetu ya WhatsApp utanitext kupitia WhatsApp 0783 50 09 71. Karibu sana, twende sambamba. Ukiwa na changamoto utanicheki WhatsApp kwa namba hizo. Msikilizaji, kumbuka kwamba katika ujasiriamali wa kutengeneza sabuni za vipande unapaswa kuwa na zile malighafi ambazo nilizitaja katika video iliyopita. Na siku ya jana tulikoroga mkorogo wetu na hapo umekwisha kuganda. Huu mkorogo wa pinki tayari umekwisha kuganda. Na hapa tunatumia vibao hivi pamoja na mshipi au kamba ya kukatia kwa ajili ya kuvigawanya ili kwamba tuweze kupata donge zile au slesi kama zinavyoonekana hizi ambazo tunazitoa. Hizi tunaziita ni slesi. Tunazikata na hapa tunaweka alama tena kwa ajili ya kuchana ili donge lingine la pili hapa. Tunaweka alama upande wa kwanza, alafu vibao tunahamisha upande wa pili. Baada ya hapo tunachukua mshipi upande wa kwanza tunaweka kwenye alama, alafu upande wa pili tunaongozwa kwa kutumia vile vibao ambavyo tumevitengeneza viko saizi ya mche ambao tunataka kutoa. Kwa karibu sana kwa wewe ambao unapenda kujifunza zaidi na unatamani kuwa mjasiriamali siku moja, basi hapa ni sehemu sahihi ya kuweza kujifunza na kupata maarifa sahihi ambayo yatakusaidia wewe na kukufungulia mwanga zaidi katika kile ambacho unakitazamia siku za usoni. Nataka nikwambie pia mjasiriamali ambaye unatarajia kuanza au tayari umekwisha kuanza, hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kikubwa ni kujiamini, kujikubali na kuchukua hatua, na bila kuangalia kwamba nani anasema nini kuhusiana na mimi. Baada ya hapo msikilizaji, tumekwisha kuandaa yale madonge, tunaleta kwenye meza yetu nzuri ya kukatia. Hii meza msikilizaji inakata mche wowote ambao unautaka wewe. Kwa hiyo kikubwa unafanya setting ya vipimo. Kwamba labda kama mche wangu una sentimita 3, basi unasogeza kile kisu au kikatio unaweka kwenye sentimita 3 kutoka kwenye kile kibao ambacho kinaongoza hiyo mashine. Baada hapo unachukua lile donge unaanza kulisukuma. Kwa kadri unavyosukuma ndivyo unavyozidi kukata, unavyosukuma ndivyo unavyozidi kukata. Kwa hiyo ni vizuri pia unaweza ukaanza kwa mashine kama hii hapa, kwa sababu mashine zingine zile za umeme zinauzwa mamilioni ya pesa, lakini ujasiriamali pia tunajifunza ubunifu. Kwa hiyo sio lazima uanze na ile mashine kubwa ya umeme. Hii hapa haitumii umeme, hii hapa haitumii chochote kile ambacho kinahusiana na nishati, lakini mashine ambayo inarahisisha tu kazi vizuri, na unaweza ukakata miche zaidi ya 1000 kadhaa kwa siku, 3000, 4000 kulingana na ukubwa wa production yako. Yes, tunaweza tukaona tuendelea na ukataji kama kawaida. Kwa tunaweza tukakata miche mingi zaidi kwa siku. Msikilizaji, kumbuka kwamba katika video ya siku ya jana, kwa wale ambao hatujafanikiwa kuiangalia, tulikuwa tunazungumzia viambato ambavyo vinahusika zaidi katika kuzalisha hizi sabuni. Tulitumia rangi ya pinki ambayo inaonekana, tukatumia caustic solution ambayo tuliandaa siku moja kabla, tukaipima na hydrometer, tukaandaa mafuta ya mise, tukayayeyusha. Baada ya kuyayeyusha, tukaanza kuyakoroga, tukaweka sodium silicate, tukaweka perfume, tukaweka rangi. Mwisho wa yote tukamimina katika moldi ya kugandisha. Baada ya masaa 24 tukatoa. Ndo hapa umeona katika video ya siku ya leo tunaendelea na ukataji. Sasa baada ya kukata sabuni zetu, tumekwisha kupata miche kama hii inavyoonekana. Katika hatua hii msikilizaji, unachukua huu muhuri ambao unaonekana, unaanza kugonga katika ile miche. Hapa tunaweka chapa ya mzalishaji au tunaweka brand kwamba sabuni yangu mimi inaitwaje, sabuni yangu inatambulikaje sokoni. Hii sabuni yangu inaitwa Almasi Smart.
Hizi sabuni nimetoa miche ndio, lakini baada ya muda naenda kukata vipande kwa sababu lengo na target yangu nataka hii sabuni iende katika mfumo wa vipande sokoni na sio miche. Lengo langu hilo. Kwa hiyo hapa baada ya kupiga muhuri namna hii, ninaendelea kuweka chapa mzalishaji. Baada ya hapo ninarudi katika ile ile mashine. Kumbuka ile mashine ina kazi nyingi sana msikilizaji. Imekata miche lakini hapa inakata vipande. Baada ya kupiga step ile, basi naanza kutoa vipande. Kwa hiyo nachukua mche mzima, ninauweka katika mashine yangu, ninasukuma kulingana na kipimo ambacho nataka nitoe cha kipande, niendelea kutoa sabuni yangu. Karibu sana. Kwa baada hapa, baada ya masaa 12 zitakauka, utazifungasha, utaanza kupeleka sokoni. Karibu sana kwa wewe ambaye unapenda kujifunza zaidi ujasiriamali wa kutengeneza sabuni. Unaweza ukanitext WhatsApp kupitia namba hizo, au unaweza ukanitext WhatsApp ikiwa unahitaji nakala ya kitabu au huduma zingine zaidi. Karibu.